Tukiendelea kuzungumzia mchezo ambao unachezeka siku ya Ijumaa kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Watu wamesema sana, wamezungumza sana. Leo moja kwa moja nimekutana na mzee Sharifu ambaye ni shabiki wa Yanga, anataka kuzungumzia mchezo utakuwa wa aina gani. Habari yako kiongozi?
Kwanza safi tu, safi. Nikwambie kwamba sio shabiki, mimi ni mwanachama pia toka mwaka 1977. Ninachokisema kwamba sina la kusema, nimewasikia, lakini naamini kwamba hayo yanayozungumzwa ndio yanatupa chachu ya ushindi. Ushindi, niwaambie wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa manispaa kwamba ushindi uko pale pale. Tutaufanyia kazi.
Watu wanasema kwamba bwana Yanga wanashinda mechi za watumishi wa manispaa ya Kigamboni kwa sababu wewe ni mganga wao. Hilo ni kweli linalozungumzwa?
Hiyo ni imani yao. Mtu unajua imani inaweza kumfanyisha mtu akashindwa mapema. Hiyo ni imani yao. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani hiyo, na sisi tunachukua imani yao ndio inafanya tuwe na chachu ya ushindi.
Vipi maandalizi yakoje sasa kuelekea hiyo mechi?
Sisi maandalizi ni mazuri kwa wachezaji, kwa wachezaji tunaanza kwa wachezaji kama hivyo Alhamisi tutaanza mazoezi na mambo mengine yote ya maandalizi ya kimchezo tunayaandaa. Unajua waga tunaanza kuwamaliza nje, alafu tukiingia ndani tunawamaliza zaidi.
Kuandaa nje ipoje? Sijakuelewa, labda uielezee kidogo.
Nje, maandalizi ya nje ni kuwaweka kisaikolojia wachezaji vizuri. Unaona, unawaandaa wachezaji, unawapa moyo, unajua na unawapa ahadi pia kwamba kutakuwa na kitu fulani, unaona. Huo ndio labda ndio uchawi wetu.
Unaamini mashabiki wa Simba watafungwa goli ngapi?
Mimi naamini tutashinda. Magoli siwezi kujua, lakini tutashinda. Ungeniuliza kesho ningekujibu. Kesho saa 11 ningekujibu kwamba tunawafunga mangapi. Lakini kwa leo kwa sasa hivi siwezi kukujibu. Naomba tu kesho uniulize saa 11 nitafute, nitakwambia na magoli hayo ndio yatakayojitokeza.
Basi asante, nashukuru kwa muda wako.
Asante pia.